Ifikapo tarehe 15 Septemba duniani kote huwa ni siku ya maadhimisho ya demokrasia duniani. Haki TV tumeweza kuzungumza na wananchi kadhaa kupata maoni yao juu ya hali ya demokrasia nchini.
Mimi naitwa Faki Sosi Ubwa, ni mdau wa habari nchini Tanzania. Mimi nataka nifunganishe demokrasia na uhuru wa kujieleza. Huwezi kuepuka uhuru wa kujieleza ikiwa hakuna demokrasia. Kama hakuna demokrasia, basi uhuru wa kujieleza hakuna. Kwa hivyo kuna ndoa ya demokrasia na uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari. Ndipo na sisi wanahabari tunajikuta hapo. Utashuhudia tawala mbalimbali ambazo hazina demokrasia, kunakuwa hakuna uhuru wa watu wake kujieleza. Na hapa pia tulikuwa tuna mifano kadhaa katika nchi yetu, na hii kuna wakati tukawa tunaona kama vile wanasiasa wanapiga porojo tupu au wanapiga maneno matupu kwamba sisi wanahabari si tupo tunafanya kazi zetu hatuzuiliwi. Lakini ilivyoanza kuzuiliwa demokrasia, ilivyoanza kuzuiliwa mikutano ya siasa, na sisi tukatungiwa sheria nyingi. Kwa mfano sheria ya huduma za habari 2016 ambayo kwa mfano nikupe mfano mdogo tu, sheria namba 7 kifungu namba 2 kifungu namba 3 na vifungu vyake vidogo, ambayo inampa mamlaka mtu wa serikali au waziri kuzuia taarifa ambayo anaona ina maslahi na umma, maslahi ya taifa. Kwa hivyo yeye taarifa yoyote ambayo anahisi ina maslahi na umma kuizuia, hata kama ni utashi wake tu wa kisiasa. Kwa hiyo ni wazi kwamba zilitungwa sheria kutokana na utashi wa wanasiasa, lakini hii ni kwa sababu demokrasia haikuwa sawa. Kwa hiyo sheria zile za 2016 zimetupitisha katika vipindi vigumu sana wanahabari, na ndo mpaka leo tunaendelea nayo sheria ile. Hata hii amendment ya mwaka huu 2023 sheria ile haijabadilika, bado inaendelea. Kwa hivyo kama hakuna demokrasia, basi hakuna uhuru wa watu kujieleza, na uhuru wa watu kujieleza ndo huu uhuru ambao tunaupata katika katiba yetu, tunapata na sisi wanahabari kupitia ibara hiyo hiyo inayotupa sisi mwanya wa kupata taarifa za watu. Inafika kipindi mpaka mtu anashindwa, ana hofu ya kukupa habari kwa sababu ya kuhofia hizi sheria ambazo zimepatikana katika miaka hivi karibuni. Ni rai yangu kwa watawala wakati wanaelekea katika kufanya mageuzi ya kisiasa kama zile R4 alizozinadi Rais Samia za kutaka maridhiano baina ya watu, baina ya vyama vya siasa nchini. Hii itatuletea demokrasia mzuri, lakini sasa ifanyike kwa vitendo. Na tukipata demokrasia mzuri pia tutapata vyombo vya habari vikiwa huru, na tukipata uhuru wa watu kujieleza basi tutapata maendeleo. Taifa lolote lile ikiwa watu wanaogopa kuambiwa ukweli, wanaogopa watu kueleza hisia zao, taifa hilo linakuwa halina maendeleo, na watu wanakuwa wanaishi na machungu na hofu na wasiwasi dhidi ya watawala wao. Kwa hiyo tujikwamue kutoka hapa kwa kufanya mambo mawili kwa pamoja, demokrasia, kuimarisha ndoa ya demokrasia na uhuru wa kujieleza, ambao msingi wake ndo huu demokrasia nchini kwetu. Asante.
Jina langu naitwa Avelin Kitomari. Kuhusu hali ya demokrasia nchini, kwa upande wangu mimi naona kwamba hali ya demokrasia inaendelea kuimarika. Na ninasema hivi kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi shughuli za kisiasa ambazo zimesitishwa takribani miaka 5-6 sasa hivi zinaendelea. Tunaona kwamba vyama vya upinzani vinaendelea na kampeni, tunaona kwamba pia chama tawala kinaendelea na kampeni. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri kwa kwamba kuna demokrasia na kuna uhuru wa kuzungumza na kuna uhuru wa kutoa maoni. Lakini pia nikienda kwa upande wa vyombo vya habari, tunaona sasa kwamba vyombo vya habari viko tayari kuripoti na vipo huru kuripoti habari mbalimbali. Vyombo vya habari vinaripoti habari ambazo zinakosoa serikali. Vyombo vya habari vinaripoti habari za upinzani. Kwa hiyo habari zote zimekuwa balance, zinaripotiwa kama inavyotakiwa. Waandishi wamekuwa huru zaidi na pia vyombo vya habari vimekuwa huru. Vile ambavyo vilikuwa kwenye kifungo sasa hivi vimefunguliwa na vinaendelea kufanya kazi na serikali imeruhusu. Na serikali sasa hivi haijawabana sana.
Waandishi wa habari wanafanya kazi zao kwa kuzingatia taratibu na sheria zilivyowekwa, na serikali inaenda kwenye michakato mbalimbali ya kuendelea kuhakikisha kwamba sekta ya habari inakuwa imara. Kwa tunaona hivi karibuni kwamba iliunda kamati ambayo itapokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu vyombo vya habari na uchumi wa vyombo vya habari, na sasa hivi process inaendelea na kila kitu kinakuwa sawa, tunafanya kazi vizuri kiujumla.
Kwa majina mimi naitwa Shabani Sadiki Shabani, ni dereva wa bajaji hapa simu 2000. Tunazungumzia swala la demokrasia. Kwa mimi maoni yangu, swala la demokrasia naliona kama bado katika nchi yetu, kwa sababu wananchi kama wananchi hatuna elimu ya kutosha ya kuhusu swala la demokrasia. Maana hata maana ya neno demokrasia wananchi wengine hawajui maana yake ni nini. Kwa hiyo ukimwambia mtu atoe maoni kuhusu demokrasia, bado unamuweka katika bahari kubwa, kwa sababu hajui maana yake. Ukimuuliza demokrasia atakwambia bwana, demokrasia labda mimi nikipigwa niende kashtaki polisi. Huo ni uhuru tu ambao ni mtu ambaye anao. Demokrasia kama demokrasia, mimi naomba watu waliopewa dhamana serikalini, aidha kwa kusoma shule kama wanasheria au kwa kuteuliwa na viongozi wakubwa wa serikali wenye dhamana hiyo ya kulitambulisha hilo neno demokrasia na maana yake, waje mtaani watoe elimu ya kutosha ya kuhusu neno demokrasia au demokrasia ni nini, kwa sababu hata ukienda bungeni ambayo ndio chombo kikubwa kinachotunga sheria za nchi hii, bungeni, bado ukifika pale utakuta kuna wapinzani na kuna chama tawala, bado demokrasia inakuwa haipo. Unaona kabisa kwamba hawa wako wengi au wako wachache, na wakifika hatua katika jambo la maamuzi wanapiga kura, wengi wanapewa. Hata kama hiyo nayo unaweza kusema demokrasia, bado demokrasia ni bado. Sasa wananchi ambao wana dhamana ya kuchagua hao wabunge ambao wanakwenda kutengeneza chombo cha kutunga sheria, nao vile vile hawajui maana ya demokrasia. Wanakuja tu huku, unakuta wabunge, mbunge, diwani si ukapita bila kupingwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hajapigiwa kura. Yani vitu vinakwenda kwenda hivi. Watu wanatakiwa waeleweshwe maana ya demokrasia kwa vitendo, wajue kwa vitendo kwamba bwana, demokrasia ni jambo hili. Kwa hiyo ukifanya hivi unakuwa uko ndani ya demokrasia, ukifanya hivi unakuwa umenyimwa demokrasia. Lakini mambo haya tunaenda tu, hatujui. Sisi tunaamka asubuhi, tunakuja tunafanya biashara zetu, tunarudi, unauliza masuala ya demokrasia bado. Kwa hiyo watu wenye dhamana na demokrasia, mje mtufundishe, muieleweshe jamii kwamba demokrasia ni nini, ili watu wafahamu kwamba demokrasia ni jambo hili. Mbona viongozi wa dini wanakuja wanatufundisha vitabu vinavyosema? Leo tunaelewa kwamba ukizini unapata dhambi, ukifanya hivi wanakuja mtaani wanatuambia, mbona nyinyi hamtoki kuja kutuambia demokrasia ni nini? Mnatamka tu kwenye vyombo vyenu huko, mkishika maiki mnasema oh, demokrasia hii, huyu analalamika imebanwa, huyu analalamika ipo. Ikoje? Ni nini? Kama ni uhuru wa habari ndio demokrasia. Na mimi hapa nahojiwa, natoa maoni yangu. Kama ndio demokrasia basi ipo, lakini bado haipo kwa wananchi bwana, hawajui. Wapo watu masokoni, wapo kwenye shughuli zao, wako kwenye viwanda wanafanya nini shughuli zao, lakini demokrasia kama demokrasia mnavyoizungumza kwa maana yake, wapo watu wanafanya kazi katika viwanda, haki zao tu katika ya msingi ya kazi hajui, anabanwa, anafanywa hivi, mtu analipwa mshahara kwa muhindi 60,000 kwa mwezi. Kweli mtu anaweza kuruhusu mtu anafanya kazi mwezi mzima analipwa 60,000? Sio sawa, lakini hajui hata haki yake ya kazi zake kama mwananchi wa Tanzania. Vitu vingi hatueleweshwi, hatufundishwi, hatuambiwi. Leo utakuja kuniuliza masuala oh, sijui uchumi uko 1.2%. Haya, mimi najua mwananchi wa Tanzania anajua masuala ya uchumi unapandaje na unashukaje. Sisi tunaongopewa, tunaona siasa. Hatujui. Tunaambiwa tu umepata pointi 4, leo tu pointi inapandaje? Tunachojua sisi hapa mafuta yamepanda 3,200. Yametoka kuna 2,700 mpaka 3,200. Sasa Kama kitu kinapanda kwa hatua kama hii hapa, afu tunasema nchi na demokrasia sijui na nini na nini, mbona hata huyo mtu akwenda kumuuliza mafuta kwa nini amepanda hivyo hatumjui. Tumejua tu amepanda. Ule hatujawahi kuona hata mtaani hata siku moja. Na wengine hata ofisi zao hatuzijui zilipo. Kwa hiyo bwana, watu wenye dhamana na mambo haya katika serikali waje waeleweshe wananchi juu ya mambo mengi sana yanayoendelea. Leo unakuja kifika kipindi cha uchaguzi, watu wanatoka huko, oh, mnaionaje hali ya kisiasa ikoje? Tunajua wapi? Nyie mmekuja tu huko tayari kwa sababu mshafika kipindi cha kutaka kuwapigia kura, mnatuletea hiyo mada. Lakini kipindi sasa hivi hakuna uchaguzi, ndio tueleweshwe hayo mambo tuyajue, ili kikifika kipindi tujue, oh, tume iko huru au haiko huru. Kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ukishaisha, tume yenyewe hata izungumzi na huyo mtu aliyeshindwa wala aliyeshinda. Ikifika kipindi cha uchaguzi tunaanza kuulizwa, tume mnaionaje? Sisi tunaiona sawa sawa tu, acha imchague yote, imtangaze yote ambaye aloshinda. Kwa sababu hatuelewi maana yake ni nini. Hatuji amji kwa wakati. Njooni mtueleweshe kwamba tume iko hivi na hivi na hivi. Inatakiwa tume huru, inatakiwa iundwaje? Wananchi wajue kwamba tume inatakiwa iundwe hivi. Ikiwa hivi ndio inakuwa huru. Ili sisi wananchi tuje tutoe maoni kwa serikali yetu kwamba jamani, hii tume yenu hii. Tumeelekezwa tume iko hivi na watu na wanasheria na watu wanaojua hivyo mambo hivyo. Tunataka iwe hivi. Lakini sasa hivi wamekaa kimya. Ikifika mwakani yanaanza mambo ya uchaguzi, tume iko huru, wananchi mnasemaje? Sasa hivi tutajuaje? Maoni yangu ni hayo ndugu yangu.
Na hayo yalikuwa maoni ya wananchi ambao wamezungumzia hali ya demokrasia nchini. Mimi ni John Simwanza na hii ni Haki TV.